NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Kwa kweli hali sio nzuri. Kwa upande wa watu wa bonde tumesikitishwa sana na hichi kinachoendelea kwa sasa, kwa sababu mwekezaji anachimba ndani ya mto kabisa, ambapo kisheria hairuhusiwi kufanya hivyo. Hii inaathiri mito yetu sana sana, inaathiri kingo za mito, kwa sababu kingo za mito tunavyoona zinahama kila mwaka, ni kwa sababu tu ya kujaa mchanga, tope pamoja na mawe katika mito yetu hii, na hii ina athari kubwa katika ziwa letu la Rukwa. Ziwa linaonekana kama linaongezeka, lakini kiuhalisia ziwa haliongezeki. Ziwa linajaa tope na mchanga, ni kwa sababu ya shughuli za kibinadamu zinazoendelea katika mito yetu huku upande wa juu wa ziwa. Kwa hiyo basi, kama Bodi ya Maji Bonde la Ziwa Rukwa tunatoa rai kwa sekta zote kupata ushirikiano katika kutunza hizi rasilimali za maji. Ushirikiano huo ni katika kutunza zile mita 60, kuangalia kwamba hakuna shughuli zozote zinazofanyika ndani ya mita 60 kutoka katika kingo zetu za mito.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.